Anastasia Messi, nimetokea Chanika.
Mhm.
Nilikuwa na kesi ya kufukuzwa kazi. Nilikuja hapa kwa Baba Onesmo, akaniombea, akaniambia ukifika huko kazini watakurudisha. Nilipofika kazini jioni, kwa sababu waliniambia jioni leo utakuwa hauna kazi, kwa sababu kuna wenzangu ambao walinichongea. Baada ya kutoka hapa nikaenda kazini, meneja akawa ameniambia kesi tena hamna. Nikamwambia si mliniambia mnanifukuza? Akasema meneja, kesi hamna, imeshaisha. Kesho yake nikaja kwa baba nikamwelezea, nikamwambia baba, kesi imeisha, madhabahu haya yamenisaidia.
Mhm.
Nikamshukuru. Wiki iliyopita tena nilikuwa naumwa. Nilipofika kazini nikawa sioni. Nimefika kwa bosi wangu ananiambia ingia ndani. Nikamwambia bosi, mimi sioni mlango. Nikawa nimedondoka pale pale. Nilipodondoka wakanibeba wakanipeleka ndani kwenda kuniombea. Lakini bado kuna kitu kilikuwa nakiona kinanikaba. Kinanikaba. Baadaye nikamwambia kuna mtu ananikaba amevaa manguo meusi. Baadaye wameniombea. Kuna rafiki yangu ambaye alikuja hapa kwa Baba Onesmo, alimpa t-shirt. Jioni akaniambia nitakuletea hiyo t-shirt, akaniletea usiku nikiwa nalala na naiweka usoni na kichwani. Baada ya siku mbili sijaona tena hicho cha kunikaba, hata mtu alikuwa ananikaba sijamuona tena. Nashukuru madhabahu haya yamenisaidia.
Pengine kuna watu wanapitia changamoto ya mauzauza kama ya kwako, unawaambia nini?
Nawaambia waje kwenye madhabahu ya Profesa Onesmo, yanasaidia.
Mhm.
Pia mimi ndio nimeamini, kwa sababu mwanzo nilikuwa siamini. Kwa sababu sasa hivi nimeamini. Kazini nafanya, alafu kuona sasa hivi naona, kwa sababu nilikuwa sioni kabisa, nikifika kitu kinanikaba kazini. Sasa hivi niko vizuri na nimeshapona.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Na kwa waganga uliwahi kwenda siku za nyuma?
Siku za nyuma nilishawahi kwenda kwa waganga. Kuna rafiki yangu alinipeleka, akaniambia mbona ana kazini ukienda kila sehemu unafukuzwa, twende kwa waganga.
Mhm.
Nikamwambia mimi siendi kwa waganga. Kuna kanisa lipo huku limefunguliwa la Nabii Onesmo. Baadaye kuna dada yangu akanileta huku kanisani, akaniambia usiende kwa waganga. Nikaja huku wakanitambulisha, baadaye tukaendelea na maombi. Ndio akaniambia dada, usiache kuja kuomba maombi hapa, wanasaidia sana.
Mhm.
Ndio bado naendelea na marafiki zangu wengine nimewaambia waje.
Mhm. Na umejiandaje kupokea mwaka mpya?
Najiandaa vizuri kwa sababu sasa hivi niko vizuri, najiandaa na mwaka mpya kupokea vizuri.
Mm.